Pauline Waithera Kinyanjui kutoka Kiambu Town. Mimi mkaaji wa Kiambu Town, kazi yangu nauza mboga, maparachichi, madisi, soko ya Kiambu Kangagi Market. Hiyo ndio kazi nafanya. Na sababu gani mimi na support Ruto? Kile kinafanya na msupport, ninajua life history yake sana, especially kwa hii serikali amevumilia mengi sana, ameteswa, matusi mengi sana, kila pahali ukienda ni Ruto tu, na hawajawahi jibu hata neno hata moja, ati yeye aseme umenitusi na mimi nitakurusia hivi. No, kazi yake ni kuomba tu. Ya pili, kile kinafanya ni msapoti sana, anataka kuinua sisi wote tuko pale chini, wenye wote wako na shida anataka kuwainua, na alionyeshana ananena ukweli. Juu kama mimi niko chini sana, sijasoma. Kuna wengi wamesoma mpaka madigrii wamejaza kwa mfuko, lakini hata sasa siwezi taja klasi yenye nilifika juu mnaweza chagaa. Lakini yeye hachagui maskini wala matajiri, wote anatuweka pamoja, na hiyo ndio bottom up. Akiangalia pahali yeye ametoka, alikuwa anachoma mahindi, alikuwa anachoma makaa, alikuwa anauza kuku. Kwa hivyo akiulizwa life history ya mahasula, anajua meaning ya mahasula. Hiyo ndio sababu inafanya nimpende, kwa kuvumilia. Uvumilivu ndio anajua kabisa. Hata ukimfanyia nini, yeye haweki rohoni mwake, anajua kusamehea sana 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 sana, na ndio nampenda. Ndio tunaangalia tukaona, especially me vile nimeona, sijui baada ya mwingine, anataka kila mwana Kenya pahali popote alipo, kama ni maskini hana pahali anaweza kaa, hapo ndio anazingatia sana, aone kila mtu ametoka kwa shida yenye ako nayo, na anataka kila mtu awache kulala na njaa. Kama ni tenant, mpangaji wa manyumba, anataka kuona huyo mpangaji hafinyiliwi na landlord, hafinyiliwi na maagent, especially maagent ndio walipewa mamlaka na malandlord, hawana la kusema, wanatufinyilia sana. Na hapo Ruto ndio kitu kimoja kinafanya nimpende zaidi, na ndio sababu nilikubali kuwa proposer wake bila wasiwasi na bila uoga. Hata akipelekwa wapi, tutakufa naye pahali atakuwa. Pahali atapelekwa, hapo ndio nitakufia. Na mwenye alifanya tujuane na Ruto, ndio hata ifike kiwango ya kukaa naye tunakula meza moja naye. Kwanza ni Mungu, wa pili awa Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa. Mungu ambariki sana. Pahali Ruto atabarikiwa, hata Karungo wa Thang'wa abarikiwe sana. Ndio yeye alinitafutia njia ya kuona Ruto, na ndio hata sababu niko hapa. Now, nayo kile kife kinafanya ni hate Raila. Hata nikikufa saa hii sitampenda maishani mwangu. Mimi damu yangu ni ya Mau Mau, na sitaogopa nikisema vile nataka kusema upande ya Raila, na ajue damu yangu ni ya Mau Mau kama ile ilikuwa ya baba yake. Mimi niko hivyo. Kwa nini? Nasikiaga sana kila pahali waheshimiwa wakienda, nitumie jina waheshimiwa, kila pahali wakienda wanataja Ruto alifanya, alifanya. Mbona hawataji Raila? 82. Hiyo ndio inanisumbua sana. Sijawahi sikia wakitaja 82, lakini Ruto anasema oh, 97, 207, 93, mbona sijawahi sikia hata mmoja akisema na 82. 82 ilikuwa hivi. Na nikisema sitaogopa, hapa mkitaka kuniua nikiwa hapa, I'm not worried. Nitaogopa nini nikitaja hivyo? Na hata media wote wakitoa hiyo, wakifanya hii uchunguzi vile ilitendeka, hawataji 82. Na 82 ilikuwa hivi. I was at Kangemi. Nilikuwa nahama Kiambu kidogo nikaenda Kangemi wakati wa Moi. Na hiyo ni kitu moja sitasahau, hata mifupa yangu nikikufa haitasahau 92. Kwa nini? Wakati huu mlikuwa mnasema ati kulikuwa na kafyu. Hakuna kafyu ilikuwako hata. Juu mlikuwa kafyu inaanza saa 1 na mkienda kwa nyumba hata mtu anatoka anaenda kwa choo. 82. Raila alikuwa anataka kupindua serikali ya Moi. Serikali ya Moi, naye akakuta Mau Mau wale hawaogopi. Eh? Haya. Si alikuwa anataka kupindua serikali 82. Moi akamkodolea macho. Watu wangapi walikufa wakati wa Raila? Nani anamuuliza? Na ni kwa nini saa yote mnakibisa Ruto hapa? Amefanya, amefanya. Mbona hamsemi hiyo ya 82? Mimi nilikunia kwa doo a good 2 weeks. Na hiyo kafyu ilikuwa inaanza saa 9, exactly saa 9 ya mchana, si ya usiku, ya mchana. Ukiingia kwa nyumba huwezi toka, hata paka huwezi weka uchungulie kwa dirisha uone paka nje ikisulula ama umbwa. Hata umbwa na paka zilikuwa zinajua kafyu imeanza saa 9 kamili mpaka kesho asubuhi saa 1. Ukiingia kwa nyumba saa hiyo hakuna mtoto wala mama wala baba. Unaweka mtoto kwa nini, kwa kitanda, unarudisha curtain ndio ukunie kwa bucket. Asubuhi unaamuka ndio unaenda kumwaga kwa choo. Kwa nini? Hakuna kutoka hata nje ikifika saa 9 ya mchana. Eh? Si hata wanyama wanatembea haki. Na ni nani alikuwa anafanya tufanye hivyo? Ni Raila. Kwani Raila anafikiri mimi namuogopa kusema hivyo? Ikiwa media si mnaogopa kumtaja na wale wakubwa wengine wote wanaogopa. I don't fear. Eh? Kwa nini saa yote mnasumbua Ruto hapa? Oh, alifanya, mnafanya ako ashindwe na kuomba. Hata kama sio Mungu, Ruto sijui angekufa na kufikiria kuhangaishwa na kila mtu hapa duniani. Eh? Ni kafyu gani mtu hajatoka usiku kwenda kwa choo? Eh? Hakuna. Juu wakati huo majeshi wote walikuwa anajaa kwa boma usiku, ndio mtu asijaribu kutoka. Kosi ilikuwa ya nani? Ya Raila. Kwa nini? Alikuwa anataka kunyakua serikali ya wakati huo. Alikuwa anataka kupindulia nani? Eh? Nyayo serikali yake, lakini akapata Mau Mau iko hapo. Na ndio hivyo unaona alikuja akaingia katikati ya Ruto na Uhuru, wakatengana. Watu walikuwa just like twins. Just like twins. Akaja akaingilia hapo. Kwa hivyo my dear brother Raila, sao na hii serikali ya wakati huu ni yetu UDA, ni yetu UDA, UDA ni yetu. Kama hukupata 82, even now you can't get it. Kwa hivyo serikali yetu hii sasa tunaelekea ni ya Ruto, juu anajua umaskini ni nini, anajua wanaboga ni nini, na ndio sababu niliyakubali kusimamia wanaboga, wanahasula, na hiyo ndio bottom up. Na kitu ingine ningetaka kuongeza hapo nikimalizia, mimi na ndio mjue damu yangu ni ya Mau Mau, ndio sababu siogopi, na ndio sababu nilimwambia Ruto, mtu akimnyetea aniletee. Kwa nini? Serikali ya kwanza Ya the late Jomo Kenyatta nilikuwako, na hata ukitaka wewe Raila nikupeleke Githunguri pahali nililala kwa uwanja, tugoje saa 6 ifike 1963, saa 6 ya usiku ifike ndio tupokee bendera. Wewe kuja, sina shida nikikupeleka nikuonyeshe pahali nililala. Usifikiri ati nikufundishwa nafundishwa hii maneno mimi naongea. Mimi ni kujionea tu. Tukipokea serikali ya Kenyatta ya kwanza Disemba 1963, nilikuwa mkubwa tu. Na nilikuwa nakula mahindi, usifikirie nilikuwa nakula omena. Hapana. Nilikuwa nakula mahindi tu. Ukitaka ya pili ya Nyayo nitakwambia vile ilikuwa inaendelea. Tukuje ya tatu ya Kibaki nitakuelezea vile ilikuwa inaendelea. Na ya nne hii sasa tuko na inaelekea kutoka, ndio wasi. Wasi. Sijui ulikuja unakuja na mategani. Hapana, ai Jaduong. Amosa Jaduong. Amosa Jaduong. Mosi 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 mosi. Mosi mosi baba. Mosi mosi mosi. Kwa hivyo ukitaka kujua pahali nililala Githunguri 1963, kuja nikupeleke, sijasahau. Orichi Jaduong.
Aya oe. Ceceni ya nyĩmbo thaka, mohoro marĩa matũkoniĩ, ũmemerekia wa gĩkĩro kĩa igũrũ.